Welcome to our LS News TV. My name is Edwin Msungu with
Lucy Viana.
The top story of today is water crisis hits Rongo University. Rongo University. Students struggle. Students at Rongo University are facing severe water shortages, causing disruptions in daily activities. The crisis, which has persisted for weeks, has forced students to fetch water from alternative sources, raising concerns about hygiene and sanitation. Lucy Viona with more report.
Rongo University is grappling with an acute water shortage, leaving students frustrated as essential services are affected. The crisis has disrupted sanitation in hostels, with many students resorting to buying water or fetching it from nearby streams. According to students, the shortage has persisted for weeks, yet no concrete solution has been provided by the administration. Some students fear the situation could lead to health issues due to compromised hygiene standards.
Our news reporter Raphael Kwendo live at Rongo University with more.
I'm at Rongo University, a place known as Kitere. Today I've had a chance to meet with some of the comrades at Rongo University and we want to have a short interview with them. Good evening. I'm here with
Gladys Atieno.
Gladys Atieno. Pleasure to meet you, Gladys. Okay, Gladys, if you might tell us, what are the challenges you are facing here around Rongo University?
Oh, shortage of water.
Water shortage.
Yeah.
What is the main cause of that water shortage?
As a matter of fact, right now it's drought.
Drought.
Yeah.
What about leaders? How are they responding to your water shortage and the problems facing Rongo University at all?
Oh, the leaders of Rongo University have not responded on the matter of the shortage of water.
So leaders are not responding on shortage of water.
Yeah.
So what do you think is the solution to water shortage since leaders are not responding?
I think they must build boreholes. Yeah.
Boreholes.
Yeah.
Thank you for your time. Leo nimezuru eneo la Kitere karibu na chuo kikuu cha Rongo, na leo nimekutana na kijana mmoja, labda atasonga karibu atuambie jina lake na tupate kumuuliza maswali mawili matatu kuhusu hali katika chuo kikuu cha Rongo na maeneo yaliyo karibu. Jina lako ni nani labda?
Kwa majina naitwa Charles Oluoch. Mimi ni mwenyeji hapa Kitere. Na nafurahia kwanza nimekuona hapa.
Asante kwa wakati wako. Kwa hivyo leo tumekuja hapa, labda utupe changamoto ambazo unazo na labda utuambie unaona changamoto hizo zinaweza tatuliwa kivipi.
Kwanza hivi hapa Kitere kuna mambo mengi sana. Kumekuwa na ukosefu wa maji kwa muda mwingi sana. Hii ni mwezi kama watatu sasa. Sijui ni kwa nini serikali ilisema itachimba boreholes, itaweka makisima, lakini bado hatuoni. Sasa mimi nauliza hapo hivyo gavana wetu, kwa nini ufanye kazi yako?
Kwa hivyo mna tatizo la maji.
Tuna tatizo la maji huku Rongo.
Kwa hivyo mkitaka kupata maji mnafanyaje?
Tukitaka maji tunaenda, itabidi tuende kule kwenye mtoni huko tuweze tukapate maji na mavibuyu. Huko pia ni mlimani, lazima upande, unajua unachoka mgongo.
Naam. Kutoka hapa hadi kule mtoni ni muda wa kiasi gani ambao utatembea?
Huko mtoni ni mbali. Unachukua karibu hata dakika kama 30 unaweza kufika huko kwenye mtoni. Na pia ukifika huko watu wamejaa, lazima upange laini. Sasa hata hujui utafika saa ngapi ukarudi saa ngapi.
Naam, asante kwa muda wako. Jinsi mnavyoona shida ya maji imekita mizizi katika eneo hili la Kitere karibu na chuo kikuu cha Rongo. Na tatizo hili wenyeji wa eneo hili wameweza kumrai gavana aweze kuwasaidia. Nimekuwa wenyu ripota katika uwanja Raphael Kwendo.
However, students are urging authorities to act swiftly to restore normalcy. As the crisis worsens, students and staff hope for an urgent resolutions to prevent further inconvenience. I'm your reporter live from LITV. My name is Edwin Musungu.
Lucy Viona.
Thank you.